Kama umekuwa ni shabiki wa muziki wa muda mrefu, hususan muziki wa nje ya Afrika, haya matukio ya wasanii kutengeneza visasi ama bifu ambazo zinakuja kugharimu maisha yao na kugharimu uhuru, lakini pia wengine kupelekea kuingia katika ulemavu, ni jambo la kawaida sana, ama naamini kwamba ushakutana na hizo kesi nyingi sana. Tumeona hata kwa wasanii wakubwa duniani ambao ni waasisi wa muziki wa hip hop duniani, Tupac Amaru Shakur, B.I.G. Notorious. Hawa ni wasanii ambao walikuwa katika bifu zito ambalo lilipelekea kugharimu, bifu ambalo lilianzia katika muziki wao, lakini likapelekea kugharimu kabisa maisha na uhai wao na hata uhuru na hata wengine kuingia katika ulemavu. Tumeona Tupac Shakur alikufa kwa risasi ambayo alipigwa, lakini pia B.I.G. Notorious hivyo hivyo pia alipigwa na risasi. Lakini sio hao tu, kuna wasanii wengi duniani ambao walikufa katika mazingira kama hayo ya kupigwa risasi, na ni kutokana na bifu ambazo zinaanzia katika muziki na zinakuja kutengeneza chuki zaidi ambazo zinapelekea watu kupata hasira mpaka za kuuana. Sasa hili jambo limeonekana na miongoni mwa maproducer wakongwe zaidi hapa nchini Tanzania, Master Jay, ambaye alifanya vizuri kwenye studio yake MJ Record na kuwatoa na makusaidia wasanii wengi ambao wamepeperusha na kutengeneza Bongo Flava, ambao kwa sasa imeonekana kama miongoni mwa viwanda ambavyo vimeajiri vijana wengi zaidi na kujitengenezea kipato, hata kujitengenezea status kubwa ambazo zinatusaidia kuiwakilisha nchi yetu na hata kujiwakilisha na kujitambulisha wao pia. Master Jay kupitia kwenye moja kati ya interview ambayo alifanya na online TV ya Carrymastorytv, alichokisema ni kwamba kupitia bifu ama kupitia story ambazo ziliibuka siku za nyuma kupitia ama issue ya msanii kutoka record label ya WCB Record Label Rayvanny, alikuwa msanii mwenzake Harmonize kuingia katika bifu na maneno mengi ama kutupiana maneno kuhusu issue za Paula na issue za Kajala. Master Jay amesema kwamba jambo hili sio zuri, kwa maana wao wote wana pesa, wana majina, kwa wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kumiliki silaha ambazo zinaweza ama zingepelekea ama zinaweza kupelekea hatari kubwa katika masuala mazima ya uhai. Kwa maana vitu kama hivi vishawahi kutokea, watu walianzia katika masuala ya muziki, bifu zilianzia katika muziki na baadaye hata kupinduka katika masuala ya uhai na vitu vingine. Sasa Master Jay ili swala amelizungumza kwamba haya mambo kama yakizidi kuendelea, kitakachokuja kufuata ni zitakuwa ni bifu reality kabisa na in deep, bifu ambazo zinaweza zikapelekea hata watu kugharimu maisha na hata kupelekea masuala ya ulemavu. Kwa hiyo ameomba sana kwa wasanii hao kuendelea na muziki na kufanya muziki kuiwakilisha Tanzania, lakini masuala ya bifu yasiendelee, kwa maana chuki zinaweza kuzidi katika moyo wa kila mtu na hata kupelekea kila mtu kutamani kumuumiza ama kumzuru mwenzake.